Yeye ndiyo anafahamu vizuri. Ndugu zangu, kabla sijasahau, ningependa nimpongeze Kanali Mketo, kamanda kikosi 823. Kama mnakumbuka, tulikuwa na ujenzi wa ukuta Mererani. Katika kile kibanga cha kilomita 24.5, vijana wa Msange waliwahi kumaliza kibangara chao mapema kuliko vikosi vyote 20 vilivyokuwa pale. Kwa hiyo nimpongeze sana kamanda kikosi kwa kusimamia hiyo. Na hii ni dalili njema kwamba vijana wanaotoka Msange ni vijana hodari na wanaendana na kasi ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya hapa kazi tu. Lakini ndugu zangu, niendelee kwa kusema kwamba tuko katika ujenzi wa taifa la viwanda na lazima tuwashirikishe vijana. Sasa wasipojenga viwanda wengine watajenga kina nani wakati vijana wapo? Lazima tuwashirikishe. Kutoka katika hatua nyingine mnaelekea katika hatua nyingine, wanaita uservice man, sijui na uservice girl, mnakwenda huko. Itakapofikia hatua mnatawanishwa kwenda sehemu mbalimbali. Kuna kambi zingine ukifika utapokelewa na slasher na jembe na shoka na panga. Usikimbie, kwa sababu nimeona mmekula kiapo hapa, mmesema unatii bila shuruti. Lazima utii amri za jeshi, na askari achague sehemu ya kwenda. Ukipelekwa Mirundikwa haya, ukipelekwa Itende haya, ukipelekwa Chita, tunasonga mbele kwa sababu tunafanya kazi kwa ajili ya Watanzania. Tabora oye! Tabora safi! Lakini nirudi kwa wazazi walezi ambao wamefika hapa. Mimi msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Niseme tu kweli kwamba sehemu pekee ambayo wanafanya kazi kweli kweli ni JKT. Ni JKT. Kwa sababu gani? Huku ukiharibu kazi wanakupa kazi ya kufanya, hawakuachi hivi hivi. Kwa hiyo wazazi walezi, muendelee kuwaleta vijana wenu JKT, wanakwenda kufanya kazi. Tabora oye! 823 safi. Wanashikilia kichombo cha JKT, Jeshi la Kujenga Taifa. Kama tunavyoheshimu walimu, ni wazazi na ni walezi. Afande Busungu, naomba ukelee chombo hiki vizuri, ukelee vizuri ili kiweze kusonga mbele. Tabora oye! Tabora safi! Hata baba tumkumbuke kidogo, baba wa taifa. Ndio vijana. Taifa lolote duniani lenyewe vijana. Sasa kama taifa likiwa lege lege, vile wanakuwa hivyo hivyo, wanakuwa lege lege. Na ndio maana mwaka 1963 tukaanzisha JKT ili ndugu zangu hawa Wazanaki, Wasukuma na Wahehe wakikutana, wewe na tabia wewe, kwa sababu mimi JKT leo na degree yako unaiacha hapo hapo, unanyoa kipara, unavaa green vest, unavaa pitishoti, unakwenda kufanya kazi za Kitanzania. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kuwaleta vijana wetu huku ili waweze kulipenda taifa lao. Hata wakina mzungu walikuwa lugha lugha, walikuwa lugha lugha. Lakini leo hii mzungu ni meja jenerali na ni mkuu wa jeshi la kujenga taifa, na mketo naye ni kanali, kwa sababu walipenda Tanzania, walipambana kwa sababu ya Tanzania, ndio maana leo wamefika hapa. Sasa malengo yetu. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Risala fupi ya vijana Operation Mererani kujitolea mwaka 2018.